Kwa serikali kuna mawanda mapana. Yako mambo ambayo yanaweza kufanywa ndani ya wizara hii ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo tunadhamana nayo, na yako mambo yanaweza kufanywa na serikali kwa ujumla. Lakini kama waziri wa serikali tuna jukumu ya kuyasimamia yote kwa kushirikiana na wenzetu ndani ya serikali. Kwa la kwanza, tutaenda kuwasiliana na wenzetu ndani ya serikali kuona na kupongeza jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan kwa incentives za kikodi ambazo mnazipata ninyi kama Radi Group of Companies kwenye Radi Fiber na Radi Electronics. Lakini la pili, kwenda kuangalia incentives wanaopata competitors wenzenu wanao import, ili kuona kama serikali ni mambo gani ya kufanya ili kuweza kusaidia uzalishaji wa ndani. Wale vijana wote tuliokutana nao kule kwenye maeneo yote tuliopita, kama si kiwanda hiki, maana yake leo wangekuwa mtaani wanalia na soko la ajira. Lakini vile vile ikitokea tukaanza kuexport, maana yake kiwanda hiki sasa badala ya mtu ana import kutoa hela za kigeni, kiwanda hiki kitaingiza fedha za kigeni ndani ya nchi yetu. Sasa tukija hili la kuconsume products za electronics ambazo sisi tuna dhamana ya kusimamia. La kwanza kwa nyaya za fiber, namwelekeza katibu mkuu na timu yake wakae watengeneze andiko la kunishauri juu ya mahitaji ya nyaya za fiber nchini. Lakini la pili, pricing ya Radi Fiber na pricing ya competitors, ili niweze kuona ni kitu gani sisi kama wizara tunaweza kufanya. Rais anasema Tanzania viwanda vinajengwa, lazima kuwe na incentives za kuweza kuzisaidia. Kwa upande wa Radi Electronics, TCRA inafanya kazi ya kusajili vifaa vya kielektroniki na inayo maabara yake, na wenyewe nawaelekeza waje waweke kambi hapa kuangalia production yenu, kuangalia viwango vyenu, lakini vile compare na viwango vya soko. Simu nyingi tunazotumia Watanzania ni simu feki, either refurbished ama below standard. Sasa na hili jambo na wenyewe nao TCRA wakae watushauri tuweze kufanya maamuzi mazuri yasiyokuwa na haraka, yanayoshirikisha wadau wote. Moja, anatulalamikia unaenda sehemu umejenga mnara, mnara ni wa 4G, afu anasema mnara huu mawasiliano yake hayafiki. Kumbe simu ulionayo haina antena ya kutosha kupata mawasiliano. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan anatenga fedha nyingi. Tuwajenga minara 758, tuwajenga minara mingine 636. Minara iko nchi nzima. Lakini kuna Mtanzania ameshika simu hapati mawasiliano. Kumbe kauziwa simu ambayo haina uwezo wa kukamata mawasiliano. Kila mwenye ziara huko mikoani anashindwa kuambia wale wananchi, sababu tunaweza tukateza scenario ambayo tukashindwa kuelewana. Kwa TCRA tusaidie huko tunakoelekea, tuwe na utaratibu mzuri wa kujua ni kifaa gani kinaingia nchini chenye kiwango gani, ni kifaa gani kinatengenezwa nchini chenye kiwango gani, na pricing zikoje, na vile vile tuangalie incentives za kusaidia wenzetu wanaofanya assembling hapa nchini, ili tuwe na taifa ambalo leo tunajua simu hii tukiikuta, nikienda kule kufungua mnara kukuta simu ya Radi haikamati mawasiliano, naweza kuibeba nikaja nayo hapa, kabla simu yako hii tumejenga mnara wa 4G, nimeikuta huko Ifakara ikamati 4G, na mmeona maabara pale ndani, naweza kusimamia mwenyewe, ikapimwa, nikaona kweli ina matatizo, na ikasaidia kuweza kujifunza, hata wenyewe wakasaidia wateja wao. Pale umeona shift moja na vijana 300, kutakuwa na wengine wanaziuza, kutakuwa na wengine wanazisambaza, kutakuwa na wengine wanafanya. Ni line kubwa ambayo itawasaidia Watanzania. Lakini hapo ukisha produce ukauza, kuna kodi ya serikali.
Ambayo inatuhitaji tuwe tujenge last mile connectivity kutoka wilayani kwenda kwenye kata. Leseni hiyo ina uhai wa miaka 25 kwa sababu serikali kama tunavyofahamu imejitahidi kuhakikisha kwamba mkongo umetoka mkoa kwa mkoa umeenda sasa huko wilaya. Almost naona nadhani wilaya karibu zote tayari zimeshafikiwa. Malengo ya makampuni. Kampuni inalenga kutoa huduma bora za mawasiliano na kuchochea uchumi wa kidijitali nchini. Kupitia Radi Fiber Manufacturing tunazalisha takriban kilomita 24,000 za nyaya za fiber kwa mwaka. Kiwanda cha simu. Kiwanda cha simu Radi Electronics inalenga kuunganisha na kusambaza vifaa vya kisasa vya mawasiliano, smartphone, tablet, POS, laptop vyenye uwezo wa AI, Kwa gharama nafuu. Bidhaa hizi zitachangia katika mifumo ya kidijitali kwenye sekta mbalimbali.